Karibu sana kuitazama M15 TV kutokea hapa Makumbusho. Niko hapa kuzungumza na kupiga mastori kuhusiana na michezo. Kumbuka niko na mwanachama wa Simba Sport Club Mandala anafahamika hivyo. Tutapiga naye hapa story mbili tatu kuhusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Pembeni yangu kama kawaida niko na shabiki ambaye anapenda kweli kweli kuzungumzia timu yake ya Simba Sport Club. Mandala, kuna sehemu itafika itapanda.
Dropping point, tempo, dropping tempo. Yeah.
Rudia hapo.
Nirudie nini tuone?
Umesemaje?
Dropping tempo. Au temperature and dropping.
Sawa.
Yeah.
Ime drop temperature.
Yeah, kitaalamu hiyo sana. Tunapoongelea mambo.
Mimi naamini itapanda tu, kuna sehemu yani itafika.
Sawa. Niambie.
Mambo yako yanaenda lakini.
Mambo yanaenda fresh, niko vizuri na mzuka mkubwa. Pia tuna furaha kwa ajili ya mechi inayokuja hiyo mbele yetu.
Una furaha.
Jumapili tuna sikukuu yetu sisi. Sisi kila mechi kwetu sikukuu. Yani mechi yoyote si kwetu sikukuu.
Sikukuu mnakwenda kukutana na Tabora.
Sasa Tabora si mechi ya kawaida kwetu sisi. Tabora kwetu si mechi ya kawaida sana. Kawaida. Kwani raundi ya kwanza tumecheza. Hii raundi ya mimi namshangaa yule dada anapindisha maneno. Eti oh, hii mechi tunaenda kucheza, tulimfunga Azam, tulimfunga Yanga, bado hatujacheza na Simba. Hajacheza na Simba kwani Tabora?
Kwani anaongea hivyo?
Ya, kwa hiyo hajacheza na Simba. Yaani atakuwa anapongea maelezo anyooshe.
Anyooshe.
Sio anapindisha. Eti oh, tulimfunga Yanga, tulicheza na Yanga tukamfunga, tukacheza na Azam tukamfunga, bado tujacheza na Simba. Bado hujacheza na Simba. Yaani eti bado hujacheza na Simba.
Kwamba ana mategemeo labda kiasi anaweza akapata chochote kwa Simba.
Anyoshe maelezo, hataki kusema bado sijacheza na Simba. Atakuwa aseme nimecheza na Yanga nikamfunga, nikacheza na Azam nikamfunga, nikacheza na Simba akanifunga, nikafungwa. Kwa hiyo naenda kucheza tena na Simba nione.
Itakuwaje?
Atakuwa anyoshe maelezo ili aonekane mtu wa football. Anapoongea vile anaonekana sio mtu wa mpira, ni shabiki tu, anaonekana ni mtu mwenye mahaba. Ongelea mpira, ongelea mpira.
Timu yake.
Kwamba nilicheza na Yanga nikampiga, nikacheza na Azam nikampiga, nikacheza na Simba ikanifunga. Ila naenda kukutana tena na Simba na hakika naenda kuifunga. Nyosha maelezo ueleweke.
Kwa kuna sehemu amezingua.
Sio kazingua, anapindisha na inamshusha thamani kwamba yeye sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira atakuwa ukubali matokeo uliyokutana nayo. Kama kwa mtu wa mpira atakuwa akubali, aeleze kama anavyoelezea Yanga. Nimefunga Yanga, nikamfunga Azam, nikakutana na Simba akanifunga. Kwa hiyo naenda kukutana tena na Simba, naamini nitaifunga Simba.
Anataka kuweka historia pengine kuwafunga magiant kwenye ligi kuu.
Anatakiwa aeleze mpira, aache hisia. Mpira unahitaji hisia. Mpira unahitaji utoe maelezo yaliyokamilika. Kwa yani tukiongelea katika ubora wa Tabora na wa Simba ni vitu viwili tofauti. Tukipa ubora wa Simba na Tabora ni au quality ya wachezaji wa Simba na Tabora ni vitu viwili tofauti.
Sio vya kulinganisha.
No different. Yaani leo kidogo nitumie lugha ngumu kidogo.
Kwa hiyo hapo Mandala sasa mimi tafsiri yake nataka kusemea labda hivi. Kwa hiyo mkiwa mnacheza na timu kama Tabora, nyewe matokeo yenu ni moja tu, aina moja ya matokeo, si ndio? Ambayo ni ya kushinda. Licha ya kwamba mfananishi nao.
Mpira una matokeo matatu. Una matokeo ya kufungwa, kusare na kushinda. Ila pia quality wanaamua matokeo yao ambao ni ushindi. Quality player wanaamua matokeo yao ambao ni ushindi. Simba ina quality player ambao muda wote wanakuadhibu. Unajua Simba, unajua kama hujachunguza ligi yetu, Simba ndio ilicheza mechi ngumu kuliko timu yoyote. Raundi ya kwanza mpaka tupofikia hapa. Ndio timu iliyocheza mechi ngumu kuliko timu yoyote. Na mechi zote ngumu sisi tumeshinda.
Unamaanisha nini wakati timu zote zimecheza na hao ambao wamecheza na Simba?
Simba tumecheza na mechi ambazo wanaidiwa. Wanapewa ahadi, yani tunacheza na timu ambayo mechi yao inaahidiwa, wanapewa ahadi kwamba ukifunga Simba utapata hiki, ukifunga Simba utapata hiki. Tunacheza na timu inapewa ahadi na viongozi wakubwa wa mikoa. Tumecheza sisi na nani hapa? Pamba. Mkuu wa mkoa nadhani mlimuona. Si wengine tulidiriki kuongea mpaka tukafika mbali, si ndio? Tulicheza na Dodoma Jiji nadhani mmeona. Tulicheza sisi na nani? Na Kigoma wa Kigoma nadhani mmeona. Tunacheza na timu ambao wanaahidiwa.
Lakini bado mjamalizana nao.
Kwani sisi nani hawa Kigoma tumecheza nao Kigoma hawa?
Lakini si raundi ya pili bado na
Mimi naongelea kwamba raundi ya kwanza tulikutana na timu zenye upinzani mkubwa ambayo nikakupa mifano hizo timu ambazo tumecheza watu wanaidiwa.
ngumu ya.
Sisi tunapiga tunaenda. Tunapiga, sisi kazi yetu ni kupiga.
Ukiaidia yani timu inayocheza na Simba ikitokea tajiri anaiaidia yani eti Tabora ifunge Simba, wewe huwezi kusababisha Simba ifungwe. Utachokifanya wewe ni kumcheleweshea Simba kupata matokeo.
Lakini watakufunga.
Sisi tuna hard football. Unaelewa neno hard football? Usicheke.
Ndio ikoje?
Hard football unaelewa?
Mimi sielewi.
Mpira mgumu. Yaani huo mpira unaitwa taka usitake utatoa kivyo vyote kilolote, sisi tutakufunga kivyo vyote, iwe dakika ya kwanza, iwe dakika ya pili, iwe dakika ya 90, iwe dakika ya 100, iwe dakika ya 105, iwe dakika ya 200, utafungwa na Simba.
Kwa namna yoyote.
Hiyo inaitwa hard football. Alafu tuna soft football, mpira mpapaso wa kukupaka mafuta, tunakuchezea mpira mwingi. Kwa hiyo tukikutana na timu kama ile aidiwa, tunakupigia hard football.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Tabora ilikutana na timu ambazo hazina quality players ndio maana ikawafunga.
Tabora amekutana na timu mbovu na ndio maana wamezifunga. Mbona ameshindwa kumfunga Simba? Simba si walicheza naye?
Sababu inajulikana kwamba walikuwa hawajalipiwa baadhi ya wachezaji wao vibali.
Si ipi? Kwa hiyo
Tumekuta Tabora ambayo haijachangamka.
wachezaji waliocheza wale kina Memo wale ndio wanacheza pale, kuna Memo kina ndio walikuwa wanacheza, sio Tabora.
Na Fabi.
Ndio wanacheza kina Fabio walikuwa wanacheza wale, sio Tabora. Ndio maana yake basi.
Sasa ndio kwa mujibu wa
Ndio maana nimekuuliza swali kama wale kwa sio Tabora waliocheza kina Fabio wale kina Memo wale wamecheza kina Mandala mle Kizinga wale ndio wamekuwa wanacheza, si ndio?
wengine. Ndio hiyo
Acheni siasa.
wenyewe mnaangalia timu.
Kwani jana Ken Gold imetambulisha wachezaji wangapi? 40. Wachezaji wa Ken Gold wametambulisha wachezaji wangapi? 40.
Wana hasira.
Kwa hiyo wakicheza wachezaji wamefungwa leo kwa sio Ken Gold kwa sababu wachezaji wao hawajapewa vibali. Inakujia akilini. Tabora ina wachezaji wangapi? Ina wachezaji wengi. Simba ina wachezaji wangapi? Kwa hiyo leo Shabalala asipocheza, Zimbwe Junior asipocheza, asipocheza Kamara akicheza Manula, asipocheza Ateba, tuseme ile kwa sio Simba ndio maana imefungwa. Wewe unakujia akilini.
Sasa tunategemea kama wale key players hawapo.
Keep player nini? Mimi nachojua Simba imesajili wachezaji. Acheze Omari Omari, acheze si Zimbwe Junior, acheze sijui ndamu nani nani wacheze siki na Ateba, acheze sijui na, najua Simba ndio imecheza. Nachojua Yanga inacheza. Acheze sijui yule nani aliotusajiliwa juzi nani yule? Mchezaji Mwenda, acheze.
Zila Mwenda.
Mimi nachojua Yanga imecheza. Kama imefungwa imefungwa Yanga, kama imeshinda imeshinda Yanga. Tabora imefungwa Tabora goli 3 na Simba. Usiniambie sijui nani hajacheza, nani kwa nini mliwasajili? Swala vibali wale, kwani hawana vibali? Ngoja nikuulize swali.
Wao walikuwa hawana kipindi hicho.
Hawa wachezaji waliocheza hawana vibali wanavyo? Wamesajiliwa Tabora hawajasajiliwa? TFF amepitisha wachezaji wa Tabora hawajapitishwa? Kwa nini uje na siasa yako kwamba ile kwa sio Tabora? Basi sio Tabora.
Sasa hiyo sio mimi sasa huyo.
Basi sio Tabora tulioifunga, ilikuwa Makumbusho United ile. Sio Tabora, Tabora.
Hapo mnazidiwa, mna Yanga anaongoza sasa.
Yanga inaongoza hajapata pointi 3 kwa Tabora kwa mujibu wao. Tuache siasa, nisikilize. Hiki ndo mimi nafikaga mbali zaidi, naonekanaga mimi huyu Mandala na mdomo, Mandala sana babwaja babwaja, mimi si babwaji.
Lakini si uliyasikia kipindi kile aliyosema?
Ndio maana nakwambia wajui. Kwani wao kuzaa maneno si wachambuzi wasiojua mipira? Si hawa wachambuzi wenu wanaokunywa juisi wamekaa Wasafi, si clown huko wamekaa washashiba vipolo huko wanaanza kuongea ongea. Si ndio wanaongea waliokuza mambo. Si ndio wamekuza mambo wanasema eti Tabora ile sio Tabora. Hivi kabisa mchambuzi umeenda shule una elimu kubwa kichwani mwako, unasema eti Simba kuifunga Tabora kwa sababu wachezaji hawajapewa vibali. Kwa hiyo hawa wachezaji waliosajiliwa sio wachezaji wa timu gani? Kwa hiyo TFF hawatambui wale. Ninachojua timu inakuwaga na wachezaji, yani group, ndio maana kuita team. You understand neno team?
I understand it.
Team, neno team unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama mchambuzi unabariki maneno kwamba ile Tabora iliyofungwa sio Tabora, hujasoma, uelewi nini maana ya timu. Mpaka tuite timu ni nini? Si muunganiko wa watu.
Na sasa hivi umeona
Definition, mean of team, definition of team.
combination.
Combination. Yaani ni muunganiko wa watu wengi, ndio maana ya timu.
Na watu wengi wanaanzia wangapi hapo?
Kuanzia watu wawili na kuendelea, ndio maana ya timu. Kwa hiyo Tabora ina wachezaji wengi, kwa hata kama wale wamekosa vibali ila wana wachezaji wao. Wakacheza wamefungwa.
Nasikia na sasa hivi mnakwenda kucheza nao bado kuna wachezaji ambao wamesajiliwa vibali hawana.
Sawa, mimi nacheza na Tabora, mimi siangalii vibali.
Kwa hiyo pengine na nyinyi mnaweza mkapata tena matokeo
Hii weje? Kwani wachezaji wa kipindi Yanga inafungwa, hawa wachezaji vibali walikuwa navyo, wanaomba vibali hawana.
ishawekwa hivi. Majeraha.
Hawa wachezaji wanaoambiwa vibali hawana, kipindi Yanga inafungwa, vibali walikuwepo na vibali walikuwa hawana.
Kama hujui hawa wachezaji ambao wanapigwa kelele sasa hivi hawakucheza mechi ya Yanga.
Au ndio nani? Nani yenu?
Siasa watu washaunda, nisikilize. Yanga sasa imepoteza mvuto kama hujui kitu sio kijua. Wewe unaona mechi ya Yanga inaongelewa. Yanga sana anacheza Jumamosi. Simba si Jumapili. Wewe ushawahi kuona wewe umefanya interview, ushawahi kusikia mtu anapiga kelele? Hata mshabiki wa Yanga mwenyewe aongelee mechi yao. Wanaongelea mechi ya Simba. Yanga ishapoteza mvuto, CAF ashafanya jambo lao, limetukuka, mambo yameenda. CAF wameinvest kuharibu Yanga, ishaharibiwa Yanga haina mvuto sasa hivi. Yanga ishapoteza mvuto, haina mvuto.
Imepotezwa na nani?
Haina tena mvuto. CAF washaipoteza Yanga mvuto.
Kivipi?
Ally Kamwe yuko wapi? Angekuwepo Ally Kamwe kwenye mji huu, mechi ya Yanga isingekuwa na mshamsha. Memo na kuuliza wewe na wewe mwanahabari.
Wapo vijana, wapo
Wewe Memo mwanahabari bwana, vijana nani?
Wapo vijana watano.
Yupi? Lata nani? Nakuuliza swali. Angekuwepo Ally Kamwe katika ardhi yetu ya Tanzania, hii mechi ya Jumamosi Yanga ingekosa mvuto?
Ingekuwa nao.
Wewe hapo mwandishi unahoji kila siku, isingekuwa na mshamsha? Engineer yuko wapi? Anafanya nini Morocco?
Si mwenyekiti yule.
Mwenyekiti wa nini? Kwani si rais wa Yanga yule? Yanga haina mvuto sasa hivi. Yanga mvuto haina mvuto katika face za watu.
Washtuke viongozi wa Yanga.
Nisikilize, siasa zinaendelea. Mimi nakuaga hivi, nasimamaga naongea hivi, mimi siogopagi. Kwa sababu mimi situmiki, sipewi hela na mtu, silishwi na mtu, najilisha mwenyewe. Mimi naongea nachokiwaza kwa sababu naongea ukweli. Yanga wakubali wasikubali, Simba wakubali wasikubali. Tayari dira ashapotezwa, Yanga ashapotezwa dira. Na ndio maana uone mechi ya Yanga sasa hivi ikiwa na mvuto tena. CAF ana mbinu, CAF ana mbinu kukupoteza. Sisi tulishagundua hilo. Hiki cheo alichopewa engineer itakuwa apewe kiongozi wa Simba. Hiki Si Mangungu.
Ambaye ni nani? Itakiwa apewe Mangungu.
Cheo hiki itakuwa apewe Mangungu, Murtaza Mangungu. Kwa Simba sisi tulishanga tu ananyoka, tumeshtukia, tukakataa. Waarabu hawapendi mpira wetu. Wewe wangu pekodi mdogo wangu.
Sasa
Hem, kaa vizuri, maji umekunywa?
Maji nimekunywa.
Hem, kaa hapo.
Nimekunywa maji.
Kaa. Sio unakaa na watu wanakuwa wanakaa siasa siasa. Sikiza kodi hizi. Waarabu hawapendi mpira wetu sisi wa Afrika. Waarabu hawapendi mpira wetu sisi wa Afrika. Wakigundua timu yote ya Afrika inakuja juu, wanailetea fitina inayowezekana. Wapo radhi wajidhalilishe wao, kujishusha, kupandishe cheo ili waharibu mpira wako.
Kwa mfano engineer kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika, kinaharibika nini kwa Yanga?
Nakuuliza swali rahisi sana. Toka ufuatilie mpira, toka uanze kujua mpira, nitajie timu gani ya Kiarabu ushakusikia kiongozi wake mkubwa katolewa akaenda kuongoza CAF? Kwani CAF wangetaka rais wa vilabu kutoka Tanzania hapa, wangeshindwa kumtafuta mtu wote wa uongozi tofauti na kumtoa engineer? Kwa najua kama engineer ana majukumu makubwa na timu kubwa Yanga ambayo ni cheo chake ni kikubwa, rais wa mpira, walishindwa. Kwa nini wakamchukua engineer?
Yeye mwenyewe amekubali, na maana anaweza kufanya mara mbili.
Na kupa tafakari nyingine watakao jiulize maswali yako wewe kichwani. Kwa nini wanaiandama Tanzania? Waafrika wanatupenda kutupa sisi vyeo. Simba ikufanya vizuri hapa misimu minne mfululizo. Simba ikutisha Afrika hapa. Kwa nini waje wamchukue Barbara Gonzalez ambaye ndo alikuwa CEO mkubwa? Na kwa nini baada ya kwenda kule CAF, japo kazi yake ilikuwa ya kawaida, lakini kwa nini baada ya kwenda CAF akaacha kazi Simba? Akakutana na ushawishi. Wakamwambia Simba wanalipwa shilingi ngapi? Simba anakupa nini? Emka hapa, cheo hiki hapa, achana mambo ya Simba. Akabakia tu mwanachama wa Simba. Nguvu ikafa, Simba ikadrop.
Na ndio mkaanza kupoteza potea.
Ndio Simba ikaanza kupotea kwenye madira ya CAF. Na ndio maana tuvotewa hii proposal hii. Kwani walimlenga Mangungu, wakajua Simba inarudi tena kwa kasi. Baada si kugundua hilo swala tukakataa, tutaki Simba Mangungu aende, huyu kazi yake ni kuisimamia Simba. Wakaangalia timu nyingine inayokuja kwa kasi, Yanga imekuja imecheza fainali shirikisho. Hakumchukua Mayele. Hakumpeleka Piramidi. Hakumpa mwaka uliopita engineer hakumpa cheo cha wenyekiti wa vilabu. Yaani yeye ndo rais wa vilabu, hakumpa msimu uliopita. Ujiulize swali, msimu uliopita ofisi alikuwepo hawana? Kwa nini msimu akampa ofisi? Wewe ujiulize swali kichwani. Yaani msimu uliopita alikuwepo rais wa vilabu, yaani hana ofisi upo Tanzania. Kwa nini msimu huu akampa ofisi? Kwa sababu alimpa cheo cha wenyekiti wa vilabu ambapo cheo kilikuwepo hakuna. Rais wa vilabu kwa cheo kwa hakuna. Kwa hiyo engineer akakiunda cheo cha mchongo cha mwenyekiti wa vilabu, rais wa vilabu ambao mwenye ndo akampa nani? Engineer.
Ili kumpoteza Maboya aache kuangalia Yanga afikirie nini mwenyekiti wa vilabu. Lakini alimkuta engineer msimu uliopita.
Wamweke busy.
Msimu uliopita engineer alikuwepo stable. Natumia lugha ngumu kidogo. Alikuwepo imara engineer.
Sasa hivi hawamuoni hata kwenye baadhi ya mechi.
Nisikilize, engineer alikuwepo imara, japo alimpa cheo cha wenyekiti wa vilabu, cheo cha mchongo, akahuku Tanzania cheo chake ili wampoteze. Ila akamwona engineer bado yupo stable. Yanga bado inafanya vizuri, akasema okay sawa, ngoja tumjengee ofisi Morocco. Wakamjengea ofisi Morocco, akamnyakua ule pale. Wakamweka ubize, wakamkeep busy. Engineer akampa ubize. Yanga ina mechi ya kufuzu robo finali, engineer anashika maiki pale kwa Mkapa. Lengo letu kuipeleka Yanga robo finali. Waarabu wanamuona na jinadi, wakampa kibu, wakampa ubize, wakamwambia hebu njoo kuna ofisi utakuwa upewe. Engineer ulimuona siku ya mechi hajaja jioni pale siku ya mechi. Anakuja na kipindi cha pili, engineer anakuja kipindi cha pili, Yanga inatolewa robo finali, wana Yanga wanalia pale. Rais wao ashapewa majukumu makubwa muda huo. Yanga ana mechi na nani? Ana mechi ya ligi kuu. Yanga ana mechi na ligi kuu. Yanga ana mechi ya ligi kuu hapa. Si ndio? Yanga ana mechi ya ligi kuu hapa anayo. Mechi imekuwa slow, haijulikani, watu hataifanyii promo, haina chochote, mechi haina nguvu. Yanga ataenda kupoteza mechi hapa. Wakati washazoea Yanga kila mechi engineer yupo unamuona pale. Kila mechi Yanga wanamuona.
Kwa hiyo watakwenda kupoteza.
Sasa kila mechi engineer yupo anatia nguvu. Kila mechi Ally Kamwe yupo.
Yupo msaidizi wake.
Wewe unaiona sasa hivi Yanga hii mechi, nimekuuliza swali rahisi. Kuna mechi ya Jumamosi ya Yanga, Jumapili ya Simba. Mechi ya Yanga unaona ina nguvu wewe hapo nakuuliza. Wewe si unaona kila Kizinga. Wewe unaona Kizinga anaongelea mechi yao. Mechi inaongelewa ya Simba tu kwa sababu Yanga ishapoteza mvuto, viongozi wao wenye mvuto wote hawapo, wapo nje ya nchi. Wanatumikwa na kafu. Hii inakupa kodi. Sisi hapa wataalamu wa takwimu ndo tunajua.
Wa za ndani.
Tunalala sisi chini tunafikiria kuhusu nchi inaendaje, mipira inaendaje. Tupo tu sisi chini hivi.
Labda pengine wanaizungumzia sana mechi ya Tabora kutokana na Tabora kumfunga Yanga na kumfunga Azam. Kwa hiyo pengine wanategemea atakwenda kumfunga na Simba pia.
Nilikuuliza swali rahisi sana mdogo wangu. Nimekuuliza hivi engineer angekuwepo, hali kama angekuwepo, Yanga angepoteza mvuto hii mechi ya Jumamosi? Kwa sababu wale ndio watu pekee, kama hujui hizi Simba na Yanga kuna watu ndio wanawaga head, yani wanawaga vichwa. Unajua kwa nini Simba na wanamshamsha? Ahmed Ally
Ndio kichwa pale.
pale ndio ipo kichwa muda wote, sisi tuna hamasa wana Simba kwa ajili ya Ahmed Ally.
Na kafu inamchungulia na yeye.
Unanielewa vizuri eh? Yanga kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu kuna Ally Kamwe muda wote anasimama hivi. Wewe uone wamemchukua sasa hivi Ally Kamwe, unamuona Ally Kamwe sasa hivi. Yuko wapi? Yanga ina nini sasa hivi? Cheka tu. Tupo sisi hapa kwenye nchi. Sisi tupo, tutakumbuka maneno yetu sisi. Kafu wamekuja kuharibu mpira wetu sisi hapa. Kafu wamekuja kuharibu mpira wetu. Wamemchukua Babla, Simba ikafa, ikapotea. Sasa wamemchukua engineer, tegeti yao wamweke bize kule huku Yanga ipotee. Na kweli Yanga inapotea sasa hivi. Robo finali ipo Yanga.
Kwa hiyo mnafurahia kupotea kwa Yanga.
Kwa mimi nafurahi, mimi nimetoa tu kodi ni mwapa wana Yanga. Mimi furaha.
Unawakumbusha.
Mimi nakumbusha, mimi kwangu furaha.
Kwa hiyo unaona na pengine wanaweza kupoteza hii mechi ya Kagera.
Sasa engineer hayupo. Mtoa hamasa hayupo.
Hata wanaamini kama engineer hachezi, hata kama anakuwepo
Wachezaji kwani mechi wewe unavyojuaga Yanga anapopata ushindi kila wewe ushamuonaga mechi gani engineer kamisi jukwani? Wewe nitajie wewe. Mechi gani ya ligi kuu engineer usimuone juu?
kuna mechi yupo na Yanga inafungwa.
Asawa Yanga inafungwa lakini uwepo wake yeye inaamini kwamba Yanga inashinda na kweli mechi nyingi engineer yupo. Jukwani unamuona engineer. Halali yule engineer.
Pengine anaweza akawepo sasa na
Ulini huko wapi utamuona wapi?
Jumamosi.
Ipi aache kuandika kule mambo ya Morocco akae kwenye Yanga huko. Wewe ipi wewe Morocco ndio wewe na Arabu akili hawana.
Sasa Morocco si dakika 0 tena watu.
Washampa mafaili kibao pale mbu wewe. Leo atakuwa kufanya hivi, leo kesho fanya hivi. Huko wewe point yao ni moja tu. Yanga izofike. Umemwona baada ya Simba kuzofika, baba na kazi gani sasa hivi? Wewe muulize mwana Yanga yoyote hiki cheo kabla Yanga kufanya vizuri, kabla engineer rais wa vilabu hiki cheo kafu kilikuwepo hakuna. Kiliundwa kisiasa. Wewe unajua kafu nasikia. Na ndio maana nimekupa kodi tatu zijiulize. Ulishae kuona Mamelodi hali hizi nchi za Kiarabu, hata Mamelodi weusi kama sisi. Ulishae kuona kiongozi wao mkubwa wa klabu anaenda kupewa cheo kafu, ulishae kuona? Wewe niambie ulishae kuona kiongozi wa hali au rais wa hali anaenda kupewa cheo kafu? Motsepe South Africa yule, hiyo ni nchi za Afrika sisi. Wale weusi, Waarabu hatupendi sisi weusi. Nisikilize, Motsepe ni mweusi.
Ni rais wa weusi huku Mamelodi, si ndio? Wala hawapendi timu za weusi na ndio maana toka Motsepe apewe cheo. Wakamtoa, unaona Mamelodi anachukua ubingwa sasa hivi. Mamelodi sasa alivyomtoa Yanga alienda wapi? Wewe ushakusikia Mamelodi anachukua ubingwa toka Motsepe wa rais? Kwa sababu Mamelodi ni inamtia challenge ya hali ili waiue Mamelodi tumchukue tumpe cheo cha urais huyu. Asema anazidi kutawala soka yako. Mamelodi ya kupishana na Yanga hapa. Ile kipindi kile Motsepe rais wa Mamelodi Yanga angepishana na Yanga. Lakini sasa hivi watu washaiua nguvu Mamelodi, sasa hivi wanaiua nguvu Yanga, Simba washaiua nguvu. Yaani kampeni yao timu hizi za Afrika Afrika weusi weusi wote wawe chini yao. Soka walitawala wao Waarabu. Ndio maana unaona Waarabu ndio wanakuaga juu kila siku. Kodi nimekupa hiyo. Kawaambie na wenzako.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru.